Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Kufuatia kuwepo kwa mgomo wa madereva bajaji wanaofanya safari kutokea Vwawa Mlowo wakishinikiza kutatuliwa changamoto zao, tumemtafuta Charles Bukombe ambaye ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Songwe, ambapo amezungumzia malalamiko ya madereva hao wa bajaji kuhusu kukamatwa na kupigwa faini mara kwa mara. Akizungumza kwa njia ya simu na mwandishi wa Kayuni Online TV, Bukombe amesema kuwa operesheni hizo zinalenga kuhakikisha madereva wanazingatia sheria za usalama barabarani, ikiwemo kuwa na leseni halali, bima na kufuata sheria zote za barabarani. Amesema kuwa hatua hizi hazilengi kuwaonea madereva bali ni kuimarisha usalama wa watumiaji wote wa barabara.
Brother, tuko kwenye operation ya kudhibiti makosa hatarishi. Watu wa bajaji wamegeuka, bajaji inabeba watu zaidi ya 7. Je, bajaji imetengenezwa kubeba watu zaidi ya 7? Bajaji inabeba watu watatu, dereva wanne. Lakini wao wanachokitaka wafanye nini? Wabebe watu zaidi ya 7, kitu ambacho sio, unacheki. Kwa hiyo hayo madai yao wanaosema kwamba si wanapigwa wanafanya nini, ni madai tu ya kutaka kutafuta chokochoko, lakini kiuhalisia tunakamata bajaji au madereva wa bajaji wanaobeba zaidi ya abiria wanne, kwa sababu bajaji uwezo wa kubeba, bajaji imetengenezwa kubeba abiria watatu, dereva wanne. Unakuta kwenye gari kuna abiria watano, ikitokea ajali unakwenda unakuta kwenye bajaji kukuwa na abiria 6. Toka Mlowo kwenda Mbimba, hizi bajaji zimepangiwa ruti zao. Zinazotoka Mlowo zinatakiwa kuishia Kalasha, na zinazotokea mjini kama sikosei zinatakiwa kuishia Mbimba. Sasa unamkuta dereva wa bajaji analazimisha kuendesha bajaji kutoka wapi? Kutoka Mlowo mpaka Vwawa, kitu ambacho sio lazima, taratibu zilizowekwa zifuatwe. Kwa hiyo kama wanaandikiwa faini kwa kukiuka masharti ya leseni zao, kwa hiyo wanachotakiwa tu wao wafuate utaratibu wa leseni yao, sababu bajaji hairuhusiwi kwenda zaidi ya kilomita 5. Huwezi ukaandikiwa makosa zaidi, unakamatwa na hilo la kukatisha ruti au la kuiba ruti. Unamkuta dereva hana leseni, sawa, unakuta hana setimila, unakuta na makorokoro mengine. Sasa lazima tukuadhibu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.